Oye! Mbeya oye! Kipekee kabisa na mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia uzima na afya na neema nyingi na hatimaye tunaweza kutimiza majukumu yetu. Nipende kukushukuru mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Mbeya pamoja na mwenyekiti wa bodi kwa maana ya uongozi mzima wa Mamlaka ya Maji Mbeya kwa namna ambavyo mmeweza kutenga siku hii, siku muhimu ya kuhakikisha mazingira yanatunzwa kwa lengo la kuona vyanzo vya maji vinabaki katika hali ya usalama. Hongereni sana Mamlaka ya Maji ya Mbeya. Lakini vile vile nipende kukushukuru mzee wangu Mwashinga, mkuu wa machifu pamoja na machifu wenzako wote ambao umeweza kufika nao hapa na hata wale ambao wameshindwa kufika, naamini tuko nao pamoja kwa kuweza kushirikiana na sisi katika zoezi hili muhimu kabisa, utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti na kutunza vyanzo vya maji ni jambo la msingi na ni jambo ambalo kwa hakika linahitaji ushiriki wetu sote kwa pamoja ambao utatuletea manufaa makubwa. Asante sana Mzee Mwashinga. Lakini nipende kukushukuru Mheshimiwa Diwani wa kata hii, kaka yangu Mwampiki. Hakika unawatendea haki wana Mwakibete. Umekuwa ukishirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Maji, umekuwa ukiwasilisha mara nyingi changamoto za maji katika kata ya Mwakibete. Lakini niseme tu kwamba wakati wa kutatua matatizo ya maji Mwakibete ni sasa, na haya ambayo yameongewa hapa na wewe pamoja na makamu mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji, tafadhali hakikisha kwa muda mfupi, najua utendaji wako umahiri, unafanya vizuri na uko msikivu. Embu hili tatizo la maji Mwakibete sasa liishe, kwa sababu maji yapo. Tupitie miundombinu yetu tuone kwa nini Mwakibete, eneo ambalo chanzo ndio kipo, kwa nini kuwe na tatizo la maji. Hakikisha ndani ya mwezi mmoja ili tatizo unalipatia ufumbuzi. Lakini nipende kuwashukuru wananchi wote ambao mmeweza kuamka mapema na kuacha shughuli zenu bila kujali hali ya hewa mbaya kidogo, mmeweza kuja kushirikiana na sisi. Wananchi wote asanteni sana. Mmeweza kushirikiana na sisi kwenye kupanda na si tushiriki sasa kwenye kutunza. Mamlaka itafanya sehemu yake, machifu watafanya sehemu yao, lakini nyinyi ambao mnaishi maeneo haya kuzunguka chanzo hiki cha maji, tunawategemea sana, mnakuwa walinzi wetu namba moja. Zile shughuli za kibinadamu zote maeneo haya haziruhusiwi, hivyo upaswi mwananchi kuingia katika eneo hili kufanya shughuli yoyote ile ya kibinadamu, kwa sababu sheria itafuata mkondo wake. Lakini nipende kupongeza sana bodi za maji za mabonde ya Rukwa na Nyasa. Hawa wenzetu wa mabonde wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana na kutoa ushirikiano mkubwa wa kuona hivi vyanzo vinatunzwa vyema. Tunawashukuru sana bonde la Rukwa na bonde la Ziwa Nyasa kwa namna ambavyo mmeendelea kutimiza wajibu wenu. Ninawasihi mabonde yote nchini Tanzania, tunafahamu tuna mabonde 9, basi na nyinyi muweze kushiriki vizuri katika kuona vyanzo vya maji vinatunzwa. Mamlaka ya Maji Mbeya naendelea kuwapongeza kwa jitihada za kuona siku ya leo mnagawanyika katika vyanzo mbalimbali, Miti miche milioni 6 mnakwenda kuipanda. Mkurugenzi, ninakusihi hakikisha unafuatilia vyanzo vyote, miti tunapoitamka milioni 6 ipandwe. Maana kuna tabia ya kuchukua miti milioni 6 kwenye kitalu alafu haipandwi yote. Unakuta kwenye milioni 6 inapandwa milioni 4, milioni 2 inapotea. Kwa hiyo hakikisha miti yote inapandwa vizuri kama ambavyo mmejiwekea utaratibu mzuri, ili ikishaweza kupandwa hii yote na ikatunzwa vizuri, tuna uhakika vyanzo vyetu vya maji vitabaki kuwa salama. Lakini vile vile nitoe wito kwa mamlaka za mikoa mingine kwa kutumia hadhara hii, na sisi tuweze kupanda miti kwenye vyanzo vyetu huko kwenye mikoa yetu. Tukiweza kupanda miti milioni 6 na zaidi, hakika vyanzo vyetu vyote vitakwenda kubaki salama. Kwa hiyo kwa kupitia shughuli hii inayofanywa hapa mkoani Mbeya, ninaagiza mamlaka zote za mikoa yote tuige mfano huu mzuri, na kama tulikuwa nao basi tuhakikishe tunapanda miti si chini ya milioni 6 kama ambavyo tumeweza kufanya kwa hapa mkoa wa Mbeya. Lakini nipende tena kusema kwamba namna ambavyo tunatunza vyanzo vya maji, tuhakikishe miundombinu ya maji kuwafikia wananchi nayo tuiendelee kuifanyia kazi. Mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa mamlaka ya maji Mbeya, tuna kazi kubwa sana. Asilimia inayowafikia wananchi ni 50 tu. Ina maana kuna asilimia 50 ya wakazi wa mji wa Mbeya hawana maji. Hatuna sababu ya kuendelea kutesa asilimia kubwa ya watu bila kupata maji. Tuhakikishe tunaendelea kujituma, tuongeze kujituma ili tuweze kuona sasa tunaweza kufikia hata asilimia 85 90 wananchi waweze kupata maji safi na salama bombani, na hii ndio azma ya serikali yetu. Kwa hiyo pamoja na mambo yote mazuri ambayo mamlaka mmekuwa mkifanya, ninawasihi endeleeni kuongeza jitihada ya kuweza kufikia wananchi wengi zaidi waweze kupata maji safi na maji salama.
Ila pamoja na tabia ya nchi yamepungua maji kutoka lita milioni 51,446 mpaka milioni 40. Mheshimiwa Naibu Waziri, mahitaji ya maji kwenye jiji la Mbeya ni takriban lita milioni 70, lakini mpaka sasa hivi tunazalisha lita milioni 40. Kwa hiyo tuna upungufu wa lita milioni 30 kwa kila siku. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutoa huduma ya maji kwa wananchi. Miundombinu imewafikia wananchi kwa wastani wa kilomita 870 ambayo sawasawa na asilimia 90 ya mji wa Mbalizi pamoja na jiji la Mbeya. Na watu wanaopata huduma ya maji sasa ni wastani wa asilimia 57. Kwa hiyo miundombinu imewafikia wananchi asilimia 90, lakini wanaopata maji ni asilimia 57. Kwa hiyo uone upungufu na shida ambayo bado tunayo ya uhitaji wa maji. Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa ili kukabiliana na tatizo la hili la kupungua kwa maji, tuna zoezi la upandaji wa miti ambalo huwa tunalifanya kila mwaka kwenye vyanzo vya maji, na mwaka huu tumepanga kupanda miti takribani miti milioni 6 katika vyanzo mbalimbali, kikiwepo chanzo hiki ambacho leo hii wewe utakizindua ili tuweze kuendelea kupanda kwenye vyanzo vingine. Kama nilivyosema kwamba tuna tatizo la uharibifu wa vyanzo vya maji. Kumekuwa na shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika kwenye vyanzo vya maji, zikiwemo shughuli za kilimo pamoja na ukataji wa miti na ufugaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakuomba leo utuzindulie mpango wetu wa kupanda miti kwenye vyanzo ili tuweze kuendelea na zoezi hili, ili tuweze kupanda miti wastani wa miti ya milioni 6 kwenye vyanzo ambayo tumepanga mwaka huu.
Nichukue nafasi hii kumkaribisha Naibu Waziri Na pia kumshukuru kwa kupata nafasi ya kujumuika pamoja na sisi katika siku hii ambayo ni ya muhimu sana.
Sana. Mimi naitwa Lucas Mwampiki, ndiye diwani wa kata hii ya Mwakibete, ambako Mheshimiwa Naibu Waziri na umma unaosikiliza, 60% ya maji yanayotumika jiji la Mbeya vyanzo vyake vinatunzwa na kulindwa na wananchi wa kata ya Mwakibete. Kwa kipekee tushukuru ujio wako kwamba umetutembelea, umethamini zoezi hili, lakini tunashukuru pia kwamba umekuja na viongozi wengine wakiwemo ndugu zetu wa mamlaka ya maji ambao tunazungumza hapa. Lakini naamini kabisa swala la maji na wewe mwenyewe ujio wako una baraka kubwa. Wako wazee ambao walitunza hii vyanzo kwa muda mrefu, ukiwaona hapa kushoto kwako machifu ambao tena leo nilikuwa natania kwenye gari kwamba nyewe mkiomba mvua inanyesha haikatiki. Kwa hiyo tuwashukuru sana, lakini washukuru ndugu zangu wa mamlaka ya maji, mara nyingi wamekuwa karibu na wananchi wa kata ya Mwakibete. Tunapokuwa na changamoto za kijamii, za kimaendeleo, tunashirikiana nao vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana na msikate tamaa. Changamoto zipo kidogo, labda kupitia hadhara hii tushirikiane kwenye ulinzi wa vyanzo hivi. Kuna watu mmewaweka, lakini tunahitaji kukaa na ODC, kukaa na wenye viti wa mitaa ili angalau tushirikiane na wananchi, tuwaelimishe umuhimu wa wao kuwa walinzi wa chanzo hiki cha maji. Lakini pia changamoto nyingine labda ipitie kwako Mheshimiwa Naibu Waziri, inawezekana wakati mwingine nisiwezi kuipata. Kata ya Mwakibete ingawa inatunza au inalinda vyanzo 60% ya maji yanayotumika jiji la Mbeya, lakini kuna maeneo hayana maji. Yaani wewe unayelinda ghala la chakula unalala na njaa. Ni kitu cha ajabu sana. Naomba wenzangu wa idara ya maji pia na wewe kama serikali kuu mtusaidie ili na wananchi wawe na moyo wa kulinda vyanzo vya maji, lakini pia wawe na moyo wa kuona hii pia ni mali yao kama walivyokuwa awali, lakini tuwavutie kwa kuwapa hizo huduma ambazo kwa sasa hawana, lakini ndio maeneo ambayo chanzo cha maji 60% yanayotumika jiji la Mbeya yanatoka hapa.
Naibu, kwanza tunashukuru sana kwa kulinda mazingira. Mimi kama ni chifu, sisi machifu, mazingira ndiyo yetu yapo kwetu zaidi, na tunaiomba kwamba naibu na waziri tuwe pamoja kwa kushirikiana kwa kulinda mazingira. Pili, tunaomba naibu waziri utusaidie sana. Sisi tuna uwezo sana wa kulinda misitu na miti ya asili, tuna uwezo wa kulinda. Tukishirikiana pamoja na wewe, hakuna kitu kitakachoharibika. Sio vyanzo vya maji tu, misitu yote ya aina yoyote pale, tukishirikiana pale popote pale palipo chifu ashirikishwe namna ya kulinda misitu, naona tutaweza, tutasaidiana na nyinyi serikali yetu. Tunaomba msisite kutushirikisha pamoja na sisi. Toka enzi za huko mababu zetu, misitu ndio wanalia nayo sana kwamba yasiharibike.
Faida ya misitu ni nyingi sana, tukianza kueleza hapa mpaka hata kesho. Ina faida sana, inaleta mvua, inaleta chakula, mambo mengi mengi. Kwa hiyo tukiwa pamoja, ndio sasa hivi hata misitu mvua ina sita sita, inanyesha haina mpangilio kwa sababu mazingira kuharibika. Mimi kuna kitu mnasema ni tabia ya nchi, sijui ndiyo inaharibu. Mimi huwa napinga waziri, sio kweli, ni sisi binadamu ndio tunaharibu mazingira. Tabia ya nchi, mbona sijaona mimi milima ya mahama yako pale pale, haiharibiki. Sisi ndio wahalifu. Tukilinda misitu yetu na kile kitu tutakwenda vizuri.